Nyingi ambazo huwa tunaziendesha, na programu hizo hazilengi kuwaimarisha tu wanaasa, lakini ni kuvuta watu wengi kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo huwa tunakuwa na vipindi vya tuseme maombi, vipindi vya maombi, vipindi vya ujasiriamali, mahusiano, lazima tuhusiane. Kwa hiyo katika hiki kipindi cha mahusiano tunajifunza sisi kama vijana jinsi gani ya kumpata mwenzi kwa uhakika au kwa uaminifu au kwa njia zinazompendeza Bwana Mungu. Huwa tunajifunza kwa sababu usiponifundisha mimi nakuwa kuelekea chini, sinakuwa kuelekea juu. Kwa hiyo natembea, naenda, nakuwa, ninakoelekea huku. Mimi sijataka kuwa mseja jamani, sijataka kusoma usista. Kwa hiyo lazima nifike stage na mimi niseme yes. Sasa unafanyaje sasa katika hiyo stage inakuwaje kama mimi nitakuwa nini? Sijui jinsi ya kuweza kumpata huyo mtu. Kwa hiyo huwa tunajifunza njia mbalimbali. Kwa mfano njia ya kwanza, tunajifunza kwamba kumuomba Mungu kwanza. Hiyo stage ninavyomuomba Mungu kwamba Mungu naomba mwezi muda wako ukifika, sio nimemweka Juma katika akili hapo nasema Mungu naomba. Sasa unakuta hata kile ukiomba unakuta tu Juma anaweka pale. Mungu naomba, unakuta sura yake inakuja. Yaani Mungu naomba, ushaona Juma moyo wangu umekudondokea. Kati hapana. Huyo sio wako sababu gani? Omba pale, unaona brain yako iko empty. Sijamwaza yote. Ndogo ndo uombe. Yaani hiyo ndio stage ya kwanza. Lakini stage ya pili inakuja pale ambapo sasa tunasema kwamba kuna vitu viwili vya kuweza kuviangalia. Kuna hisia, kuna akili. Ukisipokuwa na hivyo vitu hata utakayepata sio sahihi. Jamani, sio sahihi. Tunasema naomba macho ya kiroho niweze kuona hata nani. Sasa hayo macho ya kiroho yanafanya. Lazima na wewe uhusike katika kutambua. Ninaposema kihisia, lazima mtu ambaye unayempata. Kwanza nimemwona kakaangu pale Beni. Yaani, sija nimekasirisha. Kakaangu pale Beni, yaani nimemwona kakaangu Beni. Lazima na mimi kwanza ile tu nimemwona moyo wangu fanya nini? Yaani usituke. Nashukuru alinisaidia hapo. Lazima kuwe kuna nguvu fulani inayovuta hapo. Hiyo ndio tunasema nini kihisia. Kiasi kwamba hauwezi ukaingia kwenye ndoa kama hauna wewe mwana. Naweza nikamwona Beni kwa sababu ana hela nyingi na nini nimemwona, hapa maisha yake kanivutia, lakini kumbe najidanganya. Je, moyo wangu kweli umedhamiria kwamba nikimpress Beni pale nikampatia yani mawakata, yani tutamechi? Angalia hicho kitu. Ukishatoka hapo sasa, hiyo sio ndio sehemu kwamba nimemuona zimevutia, yani hisia zangu zimekuwa kama ya nikasema ni sahihi. Hapana, tumia akili. Unatumiaje akili? Nimemuona ndio. Mimi nahitaji kuwa na mtu wa namna gani? Mimi ni mtu wa namna gani? Je, yule pale ni yeye ni naye ni mtu wa namna gani? Huyo sio wa kike, sio wa kiume. Inatuia sisi sana vigumu wa kike, lakini wa kiume inakuwa ni rahisi kwa sababu wenyewe tunao kupataga tumekaliwa. Lakini wanaume wa kike sana. Sasa ile kufunguka tunapenda ndio, yaani moyo pale, yaani kufunguka kwamba bwana bwana mimi basi tena kwamba yaani ni ngumu. Umeona, inakuwa ni ngumu, lakini wewe kupata akili yako kwamba mimi ni wa namna gani, 1 2 3, na mimi ni wa namna gani, kumbe tunaweza tukamechi. Basi na wewe hata unajua hakika unaanza kidogo, sawa, huwezi kufunguka kuongea, lakini unaanza kidogo. Pengine ukuta naye alikuwa amekuona katika macho mengine yale ya tatu. Kwa hiyo unakuja kutumia hisia na akili vitu vikamechi, lakini usitumie kigezo cha pesa. Na unamwangalia binti, muangalie Beni, ana akili ya maisha, sio ana pesa nzuri, sio ana pesa nyingi, ana nyumba, hivyo vya dunia. Yaani ukiangalia hivyo vya dunia unapenda wengi mpaka ukakufa. Lakini angalia ana akili ya maisha. Cha tatu nakuja kwenye mambo ya uungu. Kuna mcha Mungu na mwenye hofu ya Mungu. Kuna watu wanakuja kanisani ni wacha Mungu lakini hawana hofu ya Mungu. Jiulize, je, yule pale ana hofu ya Mungu? Tunaposema hofu ya Mungu, anamwelewa Mungu na ni kiasi cha kwamba tumekaa kwenye familia, nimekosea. Ukikosea kwenye familia, samahani wakubwa zangu, sijaingia, yaani sijaingia sana sana nakosoa. Ukikosea kwenye familia, ila wa kike wa kiume, ninaposema hofu ya Mungu, mimi wa kike nimekosa, nimeenda wrong today. Na mwanaume anakuja, mke wangu, hebu kaa tuombe kwanza. Tunaomba. Leo mmekosea 1 2 3. Ila sio kati ya siku hizo ni usi wa mwanamke.
Ni leo hii. Yaani umenikera kupita vitu vyote. Wewe mwanamke si ukoje? Hiyo kukosoa ni tabia ya shetani, haijaanza hapo, ilianza toka kitambo. Lakini ukiwa wewe mtu ni mcha Mungu, yaani mwenye hofu ya Mungu, lazima tuende kiungu. Lazima mwanamke atajifikiria, yaani nimekosea hivi, afu aniite kwa lugha bora hivi, aniambie vizuri hivi, hata vibao hata kimoja hajaniweka kweli. Huyu kweli bwana, ataona aibu kukosea siku nyingine. Yaani ataona aibu kabisa, atakuheshimu milele huyo mwanamke. Lakini hata kama mwanaume amekosea, mwanamke tu unajifunza pale shuleni. Nisiende direct. Wewe leo wewe umechepuka wewe. Yaani umechepuka. Alafu kitu kingine wewe umeenda kunisema vibaya. Huyo mwanamke wewe tena nakujua tabia zako hapana. Tumeambiwa mwanamke unyenyekevu unahitajika katika ndoa. Tunahitaji ndoa za mfano jamani. Binti akipresiwa pale awe kweli wa mfano kwamba kweli kuna ndoa. Ukiangalia ndoa za sasa hizi zimeharibika kidogo. Zamani sijafika. Mtani sasa hivi nimeomba radhi mapema. Lakini ukiangalia zimeharibika. Inatakiwa sisi mabinti au vijana ambao hatujaingia kwenye ndoa tu wa mfano katika kurekebisha. Imeharibika wapi na wapi na wapi? Ah, mimi naingia kwenye ndoa nafanya nini? Mdogo yule kweli kuna familia fulani kwa kweli pale kweli Sabato kweli kweli ndoa. Mtu anatamani acha tu mimi niende Sabato nikakate mwana. Sasa wewe unakuta Sabato anakuja mabinti zetu ndio wenyewe wazazi mmetutelekeza, mnatukumbuka siku za Sabato. Yaani hata mtuelekezi mambo ya ndoa, hamtuelekezi. Tunapata wakati mgumu sana. Tunapata sana wakati mgumu. Kwa hiyo lazima asante baba. Kwa lazima tuwe tunajifunza huko mashuleni, huwa tunajifunza vitu kama hivyo, jinsi ya kumpata mwenzi aliye sahihi kwa uaminifu. Lakini kitu kingine huwa tunajifunza stage, nikipata ujauzito inatakiwa nipitie stage 1 2 3, 1 2 3. Huwa tunajifunza, hatuwezi tukaacha kujifunza. Kwa sababu gani? Dunia imeharibika. Kuna wengine tunaona katika jamii akipata ujauzito kwa ndio sosi ya kusema anaumwa sasa. Yaani kiasi kwamba hata muda haijafika ile ya kuchoka, basi ile ya mwanzoni mwanzoni ile anakuwa kama amechoka, tafikiri mgonjwa huyu jamani. Tunajifunza hayo mambo yaruhusiwi. Tunajifunza kwamba tukiwa katika ile stage tufanye mazoezi sana, tuwe tuna tabia nzuri, kwa sababu mtoto ana adapt, yule mtoto ana adapt. Asi atakuwa mtoto akakutamkia kitu akasema wewe mtoto ni kashetani ni nini? Wewe mama ndio shetani. Kwa sababu ulikuwa unafanya wakati una ujauzito. Kwa hiyo tunajifunza hayo mambo tufanyeje. Inatakiwa hata wewe wa kiume ukiona mkaa naye karibu akiwa mejani, kwa sababu anahitaji ushauri wa hali ya juu na upendo wa hali ya juu. Huwa tunajifunza hayo mambo. Hatujafika, tufanyaje? Tunajifunza. Na kitu kingine tunajifunza tukiingia kwenye ndoa, tunatakiwa tufanyaje? Yeah. Huwa tunajifunza hivyo vitu. Kwa sababu gani? Mwanamke ndiye anayedetermine nyumba yako ikoje. Siwezi nikafika kwa sehemu kwa fulani nikasema yule baba familia yake ni mbaya. Unatuona neno ni gumu. Lakini sasa yule mwanamke na ile familia yake, mwanamke ni moja, hata kama baba anafanya, anahusika, lakini mwanamke ni moja mbili tatu. Wewe mwanamke ndiye unayeweza kuibongojoa nyumba yako au kuijenga nyumba yako. Huwa tunajifunza vitu vya namna hiyo. Kwa nini tunasema mwanamke uwe mbunifu katika nyanja zote? Nyanja gani ni mbunifu? Mapishi ni mbunifu, kupangilia mavazi ni mbunifu, kupangilia muonekano wa nyumba. Sio kila siku mwanaume anakuja kukuta nyumba kijiko kimekaa pale pale, yaani kila siku kabati kimekaa pale, yaani kila siku nyumbani imebaki pale pale. Hapana, leo inakuwa hivi, kesho appearance anapata faraja kwamba kweli yes, nimeoa. Sio nimeweka tu nani mwanamke katika ndoa. Kwa hiyo huwa tunajifunza mambo kama hayo, kwa sababu mwanamke ndiye aliyewekwa katika, yaani ndiye anayemvuto, na mwanamke ana tuseme ana ile, kama mwanamke uko perfect zaidi au uko vizuri katika kumwabudu Mungu na katika ndoa yako uko vizuri, una uwezo wa kutabiri vitu vinavyotokea mbele. Kama unabisha hauja pale hapo sasa sijui nijuaje sijaingia. Yaani unafanya hivi. Hujaiambiwa labda na yule mke wake, baba zetu, haujaiambiwa na mama baba fulani usifanye 1 2 3. Wewe kwa kitu kwa sababu wewe baba mwenye nyumba unatuna ukafanya. Result ikaja kuwa negative. Hujaiona hicho kitu? Mwanamke ana upeo mkubwa wa kujua mambo ya mbele kuliko hata wewe mwanaume. Kwa hiyo ukija kutambua hicho kitu, unakuja kuangalia kwamba mwanamke anatakiwa awe ana nafasi gani katika familia yake. Mwanamke inatakiwa familia yako, watoto wako uwaweke katika njia gani. Kwa hiyo tunajifunza hivyo vitu. Na kitu kingine tunajifunza kwamba mtoto anapozaliwa mpaka afike miaka mingapi anakuwa tayari hapo unaweza kumuuliza kwamba akifika hapo Hata uongeaji aweze kubadilika. Kuanzia miaka 0 mpaka 7, mtoto wako unaweza kumweka nafasi yote unayotaka wewe. Ukizidisha hapo, eti mtoto katika miaka 8, hata nimwelekeze dunia itoboke hapo, labda kwa akili zake atapata kuelewa huko ukubwani, akahubiriwa tena. Lakini nikiwa ile na ujauzito, mtoto amezaliwa tu pale, umfundishe. Na wewe mtoto Mwadventista unakuta anakuwa mpaka mtoto unashindwa kumtofautisha Mwadventista mtoto wako awe unique, yani aonekane tofauti na wengine, kiasi cha kwamba kaa yake, tembea ya mtoto wako, vaa ya mtoto wako na nini na nini. Endapo wewe mama haufanyi hivyo vitu, kwanza katika staili ya kukaa unabweteka tu nyumbani, lazima mtoto ataiga mle mle. Staili ya kula na wewe unakula, yani unakula ni mwelewele, mtoto ataiga mle mle. Yani staili ya uongeaji, yani unatoa maneno mabaya mbele ya watoto au unamuelekeza mume wako mbele ya watoto, mtoto tutaiga, tunaiga mle mle, hatuendi kwingine, yani tunatembea mle mle. Kwa hiyo ukijifungua mtoto wako mwelekeze, usitarajie mpaka afike mwaka 1.5. Hapana, unaweza kujifungua ile mtoto mwelekeze asitumie hiki kidole mdomoni, anaweza kaacha. Mtoto mdogo ana akili kubwa zaidi kuliko hata mtu mkubwa. Kwa hiyo ukishampoteza pale kuanzia miaka ile 0 mpaka 7, usitarajie kama utaweza kumuongoa. Kwa hiyo huwa tunajifunza vitu kama vya namna hiyo, jinsi ya kupangilia mavazi ili tuwe na good appearance mbele ya tunajifunza vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamani, tunawasihi kwamba wazazi, yaani inaniuma sana venye mwelimishe watoto wenu. Unapomwelimisha sio kwamba ndio eti unamwambia, ninapokuambia kwamba mtoto usije, sio kwamba ninakupeleka eti nakufanya ukue, uache huo mtoto uende eti na wewe. Usitoe hiyo dhana bwana. Ukitoa hiyo dhana, kwa sababu gani? Ukisipomwelimisha mtoto wako atazaa naye kizazi ambacho hakuna kuelimishana. Mwisho nao unapelekea vizazi ambavyo vinazaliwa ni vya ajabu hatari. Fanya familia yako iwe tofauti na nyingine, kiasi kwamba mtoto akiona anaona kweli familia fulani inawiwa hata kwenda pale kupiga hodi, yaani kuomba hata maji ya kunywa, yaani kwa namna nyingine. Kwa hiyo wazazi, msisite kutoa elimu, msisite kuwasaidia wanafunzi. Mtu anapoenda shule za sekondari akajifunze mafundisho mbalimbali, mwelimishe. Tunapofika kule shuleni kuna makundi ya ajabu tena, kama hujajishikilia unaweza ukapotea hatari. Kuna wengine wanapenda hizo, wengine wanapenda kusoma, wengine watukutu nini, wengine wameshazoea kula bata toka huko, akifika kule hata rafiki yake mwelimishe, unaenda huko, unaenda kukutana na watu wa aina tofauti. Rafiki zako utakao kaa nao, angalia wasio na sifa mbaya. Lakini mnawaambia tukasome, yaani mwanangu kasome. Na ukipenda sawa, tunaelewa, tunasoma, lakini kuna elimu ya kijinsia ambayo inatakiwa itolewe kwa mzazi. Usimwache tu mtoto wako kwamba akakuelimishe mtu mwingine, sio vizuri. Kwa hiyo yote kwa yote, huwa tunajifunza pia mambo ya maombi katika ile siku ya Jumatano. Tunaomba kwa sababu ndio msingi wetu imara sisi wanawake. Lakini tunapenda kutoa shukurani kwa kanisa letu zuri kutupatia sisi mlezi jamani. Kwa kweli Mungu awabariki. Tunashukuruni kwa kutuheshimu. Mmeona thamani kwamba navaa kuna watu, hebu tuwapatie mlezi. Mlezi wetu anatupenda. Kwanza ningependa kumsimamisha mama kama yupo jamani. Nimpe hongera zake. Mama yetu tunaomba usimame. Tunasemaje jamani? Amina, hongera kwa sababu tunasema mwanamke ana mvuto sana. Anaweza kusema baba, usiende bwana kwa vile mtoto, twende kanisani. Anaweza akasema, lakini anamruhusu baba, anampangilia mavazi, nenda baba akawahubiri wale watoto. Anakuja. Na sisi tunafurahi kwa tukimwona sisi mlezi zetu, tunajikuta kama tuko nyumbani. Tukimwona mlezi wetu tunampenda sana. Baba ubarikiwe. Mungu akuzidishie zaidi. Amina. Sana mbarikiwe kwa sababu nyie ndio mlioruhusu mpaka akaweza kufanya nini? Na huwa tunakuwa naye kanisani jamani. Aya, akisipokuwepo huwa tunakuwa naye kanisani. Sisi tunabarikiwa, tunawiwa zaidi. Amina. Basi kwa kusema hayo, tunawapenda, tunawapenda. Ameoa, ameolewa, inakuwa rahisi zaidi kuliko ile bado ameoa, ameolewa anadipendi kwako. Haina maana mzazi. Kwa hiyo tuelekezeni vizuri. Tunawapenda, tunazidi kuwaombea. Amina sana. Basi tusimame tupate kuomba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu Mwenyezi, lihimidiwe jina lako wewe uliyeruhusu uzima wako uweze kukaa ndani yetu tangia tulipoanza mpaka tumefika majira haya. Neema yako ihimidiwe Bwana. Tazama Bwana, kwa muda mwingine huu tunaenda kupisha vipindi vingine viendelee. Kwa yote ambayo tumeweza kujifunza, Bwana tupatie Roho wako kuweza kuyatimiliza Mtakatifu.
Tupatie ujasiri wa kuweza kulihubiri neno lako, tupatie kuweza kuonekana watu watakapotuona sisi wote wakapate kuiona sura yako ndani yetu Mtakatifu. Tuongoze, tuongoze zaidi na zaidi, hata katika kazi zetu zote na familia zetu zote, kwa jina lako Yesu Kristo, amina.